Leo ni Januari 15 ya mwaka 2019. Mimi naitwa Sangu Joseph na kuletea zile dondoo ambazo zimefanya vizuri kwenye website yetu ya www.eatv.tv, lakini pia zile dondoo ambazo zimepata kuwa shared kwenye mitandao yetu ya kijamii ikiwemo Facebook pamoja na Twitter. Na machache kati ya mengi ambayo tumekuwekea leo hapa ni kwamba waziri mstaafu ataka kina Mbowe waachiwe. Utajiuliza ni waziri gani? Basi majibu yote utapata kwenye linki ambazo tumekuwekea kwenye mitandao yetu ya kijamii kama Facebook pamoja na Twitter. Swali lingine ni kwamba benki nyingine yafungwa nchini. Watu wakajiuliza ni benki gani ambayo imefungwa? Unahitaji kuifahamu? Basi majibu yote utayapata kwenye website yetu ya www.eatv.tv. Na dondoo nyingine ambayo tumekuwekea hapa ni kwamba mapya yaibuka mtoto aliyefungwa kabatini miezi 5. Hii ni moja kati ya story ambazo tulikuandikia sana wiki iliyopita juu ya yule mfanyakazi ambaye mtoto wake alifungiwa kabatini na bosi wake. Basi kuna mwendelezo ama kuna mapya ambayo yameibuka juu ya yule mtoto ambaye alifungiwa kabatini. Majibu yote utayapata kwenye website yetu ile ile ambayo nimekuelekeza. Na katika michezo ni kwamba mwenyekiti wa Yanga asubiriwa ofisini. Kama ambavyo unafahamu, kupitia mwenyekiti wa bodi ya wadhamini wa klabu ya soka Yanga ambaye pia ni waziri wa utumishi na utawala bora Mheshimiwa George Mkuchika, alisema aliyekuwa mwenyekiti wa klabu ya soka Yanga ambaye ni Bwana Yusuf Manji alitangaza kurudi leo hii mnamo Januari 15. Unaweza ukajiuliza amerudi au hajarudi? Basi majibu yote utayapata kwenye website yetu. Ni kusitu cha kufanya, ingia pale, ukiingia kwenye simu yako ama kama unatumia kompyuta kwa kuandika tu ni www.atv.tv, utapata moja kwa moja ama utakutana na story mbalimbali ambazo utapata majibu ya hiki ambako nimekuelekeza. Lakini pia nikusihi tuendelee kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii kama Facebook na Twitter. Ukifika Twitter pale kwa kuandika @YeredFM, lakini pia kwa kuandika @EastAfricaTV. Unaweza kuja account ambazo zimekuwa verified, cha kufanya kubonyeza like kama follow. Kwa upande wa Facebook ingia pale ukiandika East Africa Radio, lakini pia ukiandika East Africa Television mabano EATV, utakuja account ambazo zina wafuasi wengi. Utakachofanya kote kwenye bonyeza like ama follow. Nikusihi tu ili kuendelea kupata hizi video kali za kila siku, endelea kubonyeza alama subscribe ili uweze kupata zile story kali za kila siku tunazokuwekea kupitia website yetu.